Ufunuo 17, Babeli Mkuu. Babeli imetangazwa sana katika kitabu cha Ufunuo. Yeye ni mashuhuri sana katika historia na maandiko matakatifu yanamtaja kuwa adui wa Mungu na kuwafanya watu wa Mungu watumwa. Anguko lake tayari lilitajwa katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 8. Babeli Mkuu katika picha kubwa zaidi ni mfumo wa kidini ulioasi katika kila kizazi cha mwanadamu. Babeli ya kwanza ilikuwa mji uliojengwa na mfalme Nimrod. Aliuita Babeli ikiwa na maana mlango wa Mungu. Baadaye wakati Mungu alipochafua lugha za wanadamu walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, jina hilo likapata maana mpya, mchafuko. Mwanzo 11 fungu la 9. Sasa tuangaze macho yetu kwa Babeli ya siku zetu inayotajwa na kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17 fungu la kwanza mpaka la 6. Kuna ushahidi kuwa picha hii imetolewa kwa ajili ya kipindi cha siku za mwisho. Yohana alishauriwa na mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa vya mapigo. Njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Ufunuo 17 fungu la kwanza. Katika mlango uliotangulia, mapigo matatu ya mwisho yaliandaliwa kama hukumu ya Babeli. Kipindi cha mapigo saba, Babeli anataja kukumbukwa na Mungu ili kupokea kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Ufunuo 16 fungu la 19. Mwanamke huyu ndiye sababu kuu wa yale mapigo ya mwisho. Tabia yake na matendo yake yanastahili ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na rehema. Nabii alionyeshwa muungano wa dini na serikali. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama huwakilisha ufalme. Danieli 7 fungu la 23. Hivyo mwanamke huyu au kanisa limeketi juu ya utawala wa kiserikali. Ameinuliwa na utawala wa kiserikali. Ni picha ya kanisa linalotawala na kutoa mwongozo kwa serikali ili kuafikia malengo yake. Anaitwa mama wa makahaba, na ikitafsiriwa ina maana mama wa machukizo ya nchi. Ufunuo 17 fungu la 5. Kuna uhusiano wa karibu kati ya mwanamke huyu na mataifa ya ulimwengu, maana ameketi juu ya maji mengi. Ufunuo 17 fungu la 15. Hata zaidi, wafalme wa dunia wamefanya uasherati naye na watu wamekunywa mvinyo wa usherati wake, ikiwa na maana kuhusu mafundisho ya uongo iliyowafanya watu wa dunia kulewa. Mwanamke huyu ni kanisa analolitumia joka ili kuzuia watu kulifahamu kanisa la kweli. Ni mfumo mkubwa wa uovu. Anahubiri uasi baada ya kuvuruga ukweli iliyo na matokeo ya kuchanganyikiwa. Paulo analinganisha kanisa la Mungu na bikira safi. Wakorintho wa pili 11 fungu la 2. Mwanamke kahaba kwa hivyo anasimamia dini iliyoasi. Mavazi ya mwanamke huyu yana mengi ya kuelezea kuhusu tabia na matendo yake. Mwanamke huyu anavutia na ni mdanganyifu. Amejikusanyia vitu vyote vya thamani vinavyohesabiwa ulimwengu ni vya thamani ya juu sana. Utukufu wake wa nje umeandaliwa ili kuvutia moyo na mawazo ya mwanadamu. Anapata ushindi dhidi ya mioyo ya wanaoitwa Wakristo kwa kuondoa Mungu katika mawazo yao. Lililo mbaya zaidi, ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa mvinyo wa uasherati wake. Ukinywa kutoka ndani ya kikombe hiki, unakuwa wazimu, mlevi na aliyechanganyikiwa. Kutokana na umashuhuri wake, ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ufunuo 14 fungu la 8. Tabia yake pia inahusishwa na ibada ya masanamu na ufisadi. Mungu akinena nyakati za Yeremia alisema,
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Yeremia 51 aya ya 7.
Katika ibada za kipagani kulikuwa na kinywaji kilichotumiwa na kilitengenezwa na divai, asali, maji na unga, japo vingine pia vilichanganywa. Si ajabu viliachwa ili kuchacha. Waliokunywa kinywaji hiki, nguvu za kuelewa mambo ilipungua, wakawa na tamaa na hawakuwa tayari kwa chochote walichosikia au kuona. Nembo ya mwanamke kahaba mwenye kikombe mkononi mwake iliigizwa kutoka Babeli na Ugiriki ya zamani. Katika karne ya 19, Roma pia ilichagua nembo hiyo kuwakilisha yeye mwenyewe. Mwangalie mwanamke kahaba na mavazi yake na hasa jina lililo katika kipaji cha uso wake. Imewekwa wazi kabisa kwa kila mtu kuona, ikibeba tabia yake. Kwanza inatajwa kuwa ya siri. Inaonyesha wazi kuwa mambo yake ni ya siri na yaliyofichwa, na ni wale tu walio na mawazo ya Kristo wa Filipi 2 fungu la 5 wanaweza kuelewa. Ana uwezo wa kusimama upande wa Mungu na neno lake, lakini alichagua kusimama upande wa uasi na uovu. Pili, jina lake ni Babeli Mkuu. Ni mfumo huu wa kidini utakavyodidimia katika maovu muda mfupi kabla ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Amefungua milango yake kwa maovu. Tatu, jina lake la mwisho linaelezea zaidi kuwa yeye ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Watoto wake si wazuri kuliko alivyo. Yeye ni mama wa mifumo yote ya ibada na misingi yao yote ya ibada inayotumiwa na shetani kuwageuza watu wasimwendee Mungu. Kuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu ilimshangaza sana Yohana, naye akasema, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Ukichunguza vizuri utagundua kuwa Babeli imehusika na damu iliyomwagwa ya watakatifu katika vizazi vyote. Ufunuo 18 fungu la 24. Pia atahusika na mipango yote ya maandalizi ya mateso ya watu wa Mungu siku za mwisho. Pia itahesabiwa upande wake amri ya kifo itakayotolewa kwa watakatifu, japo atazuiliwa kuwaangamiza. Kwa kuwahukumu watu wa Mungu kifo, atahesabiwa kuwa na hatia ya damu yao kana kwamba ameimwaga kwa mikono yake. Ufunuo 17 fungu la 7 mpaka 11. Baada ya malaika kumwonyesha Yohana hukumu ya Babeli, sasa malaika anaanza jukumu la kumpa tafsiri. Historia ya mnyama mwekundu sana imeletwa pia kwa njia ya mfano. Malaika anaahidi kumfunulia mambo manne: siri ya mwanamke huyo, mnyama, vichwa 7 na pembe 10. Lazima ukumbuke ya kwamba mambo yanayofunuliwa Yohana ni kwa ajili ya siku za mwisho, muda mfupi kabla ya marejeo ya Kristo. Mnyama anayetajwa katika fungu la 8 hayupo katika hesabu ya fungu la 10. Hata hivyo, matukio ya fungu la 8 na la 10 yalianza kufikia utimilifu wao kuanzia siku za mwisho zilipoanza mwaka 1798. Mnyama hayupo, ina maana mamlaka ya kutesa yaliondolewa, hasa anapoambiwa kuhusu vichwa vya mnyama. Watano wameanguka na wasita anatajwa kuwa yupo. Hapa hakuna linalopingana na lingine. Shetani yuko kazini na kwa welevu anafanya kazi kwa haraka kuliko muda uliopita. Hafanyi kazi kupitia serikali moja duniani kama hapo awali, lakini anatumia muungano wa dini na serikali, na ametuma roho wake kuwaendea wafalme wote wa dunia kuwaandaa katika msimamo mmoja wa kumpinga Mungu na kweli yake.
2,400 of his faithful here to welcome him. He's waving to the crowd. Archbishop Rigali is alongside the Pope as he shakes hands with the First Lady.
We honor you.
For helping to lead a revolution of values and spirit in Central Europe and the former Soviet Union, freeing millions to live by conscience, not coercion, and freeing all of us from the constant fear of nuclear war. Your Holiness, on behalf of all of us gathered here today, indeed on behalf of all the people of our beloved nation, we welcome you back to America.
Chini ya muungano huu anafanya kazi yake ili kudanganya kupitia utatu mchafu wa joka au pagani, mnyama au kanisa la Kirumi na nabii wa uongo au Protestanti ulioasi. Ufunuo 16 fungu la 13 hadi 16. Mnyama wa Ufunuo 17 si kanisa la Kirumi. Katika siku za mwisho bado upapa unaendelea na shughuli zake na kunawili. Hata hivyo, pana tofauti moja kati ya kanisa la Kirumi la zama za giza na kanisa la Kirumi kipindi cha karne ya 19 na karne ya 20. Katika mwaka wa 1798 kanisa la Kirumi lilipoteza uwezo wa kutesa na likapigwa jeraha la mauti na bado halijapona kabisa. Ni nini kilichopelekea kupoteza mamlaka yake? Kipindi cha utawala wa upapa kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1798 baada ya Yesu Kristo, kanisa na serikali ziliunganishwa pamoja. Wakati wote jambo hili linapotendeka, kanisa hulazimisha masuala ya kidini na serikali hutumia nguvu zake kuona sheria hizo zimetekelezwa. Kufikia mwaka wa 1797, serikali ya Ufaransa ilikuwa inachukua mikakati ya kumaliza utawala wa upapa. Hatua ya kwanza ya serikali hiyo mpya ilikuwa ya kumtuma Joseph Bonaparte hadi Rumi ili kutafuta umaarufu na kuungwa mkono na vuguvugu la mapinduzi katika jamhuri ya upapa na pia kutoa ulinzi ili papa akifa, maana alikuwa mgonjwa mwaka 1797, mwingine asichaguliwe kumrithi katika kiti hicho huko Saint Peter Basilica. Lengo la utawala wa Ufaransa ulikuwa kuharibu serikali ya upapa. Walipomtuma Jenerali Badhia hadi mji wa Roma mwaka wa 1798, Papa Pius wa sita alitakiwa kujiuzuru na mamlaka ya serikali yake ipatiwe serikali ya muda, na alipokataa aliondolewa kwa nguvu madhabahuni na pete yake ikavunjwa, na mwisho wake akachukuliwa mateka hadi Tuscany na hakurudishwa tena. Ufaransa ukachukua utawala wa mji wa Roma mikononi mwake, japo ilikuwa imesimamisha serikali iliyowasiliana nayo. Hakuna uwezo wowote ulioweza kumwokoa papa. Mji wa Roma ulibaki bila papa, na agizo kutoka Ufaransa lilizuia yeyote kuapishwa kuchukua kiti hicho. Kufikia mwaka wa 1800, kutokana na udhaifu wake, Napoleon alikubali papa mwingine kuteuliwa, lakini hakuwa na jamhuri ya kutawala na uwezo wa kutesa ulikuwa umeondolewa. Tukirudi kwa tafsiri, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Ufunuo 17 fungu la 9 hadi 10. Wakati mwingine milima huwakilisha serikali au falme. Zaburi 30 fungu la 7 na Yeremia 51 fungu la 24 na 25, na pia Danieli 2 fungu la 35, fungu la 44 na fungu la 45. Vichwa saba vya mnyama huyu vinasimamia nini? Ni serikali saba ambazo shetani amejaribu kutumia ili kupinga kazi ya Mungu duniani. Kulingana na unabii wa Danieli, ufalme wa kwanza ulikuwa Babeli na ndiyo kichwa cha kwanza. Baadaye Waamedi na Waajemi, Uyunani, Rumi ya kipagani na kichwa cha tano ni serikali ya upapa. Katika sehemu hii malaika ananena katika kipindi cha utawala wa Ufaransa, maana anasema watano wamekwisha kuanguka. Kichwa cha saba ni ufalme utakaofufua uwezo wa upapa. Ili kuelewa hayo, tutarudi Ufunuo 13 fungu la 11 Na tunapata mnyama mfano wa mwana kondoo mwenye pembe mbili. Hivyo kichwa cha saba ni Marekani. Kwa zaidi ya karne mbili, Marekani imekuwa na tabia ya mwana kondoo. Lakini wakati uko karibu sana, Marekani itanena kama joka na itakuwa chombo cha kulazimisha dunia nzima kumsujudia mnyama wa kwanza. Kwa kuleta uhai kwa mnyama wa kwanza, Marekani itafufua utawala wa upapa na kurudisha mateso. Ndipo kanisa la Kirumi litatoa upinzani mkubwa dhidi ya Mungu na kanisa lake, na atafanya ulimwengu mzima kufuata nyayo zake. Kwa kufufua upapa na sanamu ya mnyama inayosimamia muungano wa dini na serikali, Ufunuo 13 fungu la 14 na fungu la 15 ndiyo inayotajwa wanane. Ufunuo 17 fungu la 11. Lakini nabii alimtambua huyu wa nane ni mmoja wa wale saba, na atakuwa uongozini kwa muda mfupi. Ufunuo 17 fungu la 10, naye aenda kwenye uharibifu. Ufunuo 17 fungu la 12 hadi 18. Unabii huu utatimia hivi karibuni. Ni wazi wafalme 10 hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Watashirikiana na yule mnyama muda wote, imeandikwa, hawa wanashauri moja. Ufunuo 17 fungu la 13. Hii ni picha kamili kuwa malengo ya mpango wa ecumenical mwisho wake utaafikiwa katika muda wa saa moja, kuonyesha ni muda mfupi sana. Ni jambo la wazi katika ulimwengu wa leo kuwa ulimwengu wa Kikristo ndio utakuwa kitovu cha maamuzi na utekelezaji katika siku za mwisho. Kabla ya siku za mwisho, sheria zitatungwa na kutekelezwa zitakazojaribu kuwanyima watu uhuru wa uamuzi. Haya yote yatatendwa kwa kisingizio cha kutafuta amani. Katika mambo haya, watunzi wa sheria watakuwa wanakanyanga hatua zilizotumiwa na kanisa la Kirumi katika zama za giza. Babeli italazimisha ulimwengu wote kunywa mvinyo wa uasherati wake. Hili litakuwa jaribio la mwisho la kuleta muungano. Historia ikielekea kufungwa, dunia yote itaungana dhidi ya watu wa Mungu kama mafungu ya mwisho yanavyoonyesha. Nabii Isaya pia aliona mataifa yakiungana kote duniani siku za mwisho. Isaya 8 fungu la 9 hadi 15. Muungano unaotajwa na Isaya ni sawa na maneno yaliyotumiwa kuhusu wafalme 10. Wanashauri moja. Pia inaenda sambamba na Ufunuo 16 fungu la 13 na fungu la 14 inayotaja roho tatu za uchafu zinazoonekana zikiwakusanya mataifa yote ya dunia kwa vita vya mwisho vya Harmagedon. Ili kupumua hewa safi, soma fungu la 14, 16 na 17. Mungu anatabiri ushindi. Atafanya haya kwa kuwa yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Zaidi ya yote, hata wale walioungana na mnyama watakuja kusimama na watasaidia kuangusha mfumo huu mkubwa wa ibada ya uongo. Mataifa yatakapoungana na kumwondolea Babeli uwezo wake na kuhusika katika kuharibiwa kwake, watakuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Tena kama Biblia inavyosema, maana hasira ya binadamu itakusifu. Zaburi 76 fungu la 10.